Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza atafuatiwa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ni kushukuru kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia machache katika wizara hii ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda katika mchango wangu wa leo, naomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa kumpongeza Waziri wa Katiba na Sheria, Naibu Waziri, Mheshimiwa AG pamoja na mtendaji mkuu wa mahakama kwa kazi nzuri kwa kweli ambayo wanaifanya. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya Katiba na Sheria. Nimeshiriki katika ziara kwenda kukagua miradi ya maendeleo iliyoko chini ya mahakama. Nikiri kwamba kwa macho yangu nimeona value of money, na nichukue nafasi hii kuwapongeza kwamba fedha ambazo zimetengwa hakika mahakama wamemtendea haki na value for money inaonekana kabisa. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya hapo sasa niende kwenye mchango wangu ambao utajikita katika fungu namba 55 kwa maana ya Tume ya Haki za Binadamu. Mheshimiwa Spika, Tume ya Haki za Binadamu ndicho chombo pekee ambacho kimeundwa na serikali ili kuhakikisha kinalinda, kinasimamia haki zote za binadamu nchini. Na Mheshimiwa Spika, kwa lugha nyingine, ikiwa kuna namna yoyote ya haki za binadamu kutokufuatwa au kuvunjwa, nchi haiwezi kuwa katika hali ya usalama. Nayasema haya ili kuonyesha namna gani ambavyo chombo hiki au tume hii ya haki za binadamu ni chombo muhimu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko yangu makubwa sana niseme tume hii imekuwa ni tume mfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya Mheshimiwa Spika, na niliyasema hata ndani ya kamati yangu ya Katiba na Sheria, nikasema tume hii Mheshimiwa Spika ni tume ambayo imekuwa ikionekana au naweza nikasema imekuwa ikifufuka wakati wa bajeti kama hizi. Lakini Mheshimiwa Spika, tume hii haisikiki kabisa huko kwa wananchi ambapo inapaswa kusikika. Tume hii imeshindwa kutekeleza wajibu wake wa msingi ambao umeidhinishwa au ni jukumu lake la kimsingi kikatiba kuhakikisha wanasimamia, wanalinda haki za binadamu zisivunjwe. Mheshimiwa Spika, pamoja na majukumu mengine, tume hii ina wajibu wa kutembelea katika magereza, kutembea mashuleni, kutembea katika vituo vya polisi kuhakikisha wanalinda, na wakati wanalinda wanaangalia, je, haki za Watanzania zinalindwa? Mheshimiwa Spika, niseme kwamba tume hii haifanyi kazi, na inaweza nikasema kwamba haifanyi kazi kabisa kwa sababu hatuisikii. Nasema hayo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ni mfu. Ukiangalia bajeti ya mwaka wa fedha ya maendeleo ya mwaka 2021 na 2022, bajeti ya maendeleo ilitengwa milioni 373 tu. Na Mheshimiwa Spika, fedha hizi hazitokani na mapato ya ndani, ni fedha ambazo zinatoka kwa madonors. Sasa Mheshimiwa Spika, inasikitisha kwamba haki za watu wetu zinalindwa na watu wa kutoka nje. Yaani serikali haioni kama ina wajibu wa kutenga bajeti, tena bajeti ya kutosha kuhakikisha tume hii sasa inakwenda kufanya kazi yake kwa uaminifu, kwa uadilifu, lakini pasipokuwa na kikwazo cha bajeti. Mheshimiwa Spika, mimi natokea mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam tukihesabu kuna mashule mangapi? Tukahesabu kuna vituo vya polisi vingapi? Tukayahesabu na magereza. Ukiangalia hii bajeti ya milioni 373 Mheshimiwa Spika, haiwezi kutosha hata kwa mkoa mmoja. Kama kweli tume inafanya kazi, fedha hizi sio tu kwamba hazitoshi nchi nzima, hata mkoa mmoja hazitoshi Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, kuonyesha kwamba tume hii ni mfu, mwaka huu wa bajeti imetengwa milioni 260 tu, na hizi pesa ni kutoka nje. Mheshimiwa Spika, hakuna mpango mkakati wa serikali kuona umuhimu wa kulinda haki za watu wake au wananchi wake ni mpaka tusaidiwe na donors kutoka nje.
Sasa Mheshimiwa Spika, najiuliza, inawezekana kweli umezaa mtoto, mtoto wako unampenda sana, unalala naye nyumba moja, mlango haufungi, unategemea jirani aje kumfungia mlango mtoto wako, na bado unaamini mtoto wako yuko salama? Ni jambo ambalo haliwezekani, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naendelea kuonyesha ni namna gani ambavyo tume hii ya haki za binadamu ni mfu na huwa inafufuka wakati wa bajeti kama hii. Mheshimiwa Spika, tunafahamu, tunatambua kwamba yamekuwepo matukio mbalimbali ya watu kutekwa, watu kuuawa na wengine mpaka leo hawajawahi kuonekana. Mfano Azory Gwanda, mfano Beni Sanane alitekwa mpaka leo hajaonekana. Hatukuwahi kusikia tume hii ikisimama kutekeleza wajibu wake wa kukemea, wa kulaani na hata kushitaki angalau taasisi au watu wanaosadikiwa kwamba walishiriki katika uvunjaji wa haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, sio tu hilo, lakini wapo Watanzania wenzetu ambao walitekwa lakini wakapatikana. Yaani mtu anatekwa alafu anarudi, hana uwezo wa kuelezea wapi alikuwepo, nani alimkamata, kilikwenda kilirudi, watu wao wakaonekana. Mfano Mo Dewji, lakini tunaye mwingine Roma Mkatoliki, walitekwa wakarudi wakapatikana. Tume hii, Mheshimiwa Spika, haijawahi kusikika inalaani, haijawahi kusikia angalau inatoa tamko au basi angalau kufuatilia hata kwenda kufungua kesi, kwa sababu ni wajibu wa tume hii inapobidi kufungua kesi against taasisi au mtu ambaye inasemekana amefanya uvunjifu wa haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, sababu nyingine ya kuonyesha kwamba hii ni tume mfu, hivi karibuni yametokea matukio makubwa katika mkoa wa Mtwara na mkoa wa Tanga. Jeshi la polisi linatuhumiwa kuua Watanzania. Ni kiongozi wa nchi Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye alisimama juu ya mlima akapiga kelele kwanza, akalaani, akakemea na akatoa maelekezo nini kifanyike kwa ajili ya ule uvunjwaji wa haki za binadamu. Lakini tume hii ambayo leo iko hapa inahitaji tupitishe bajeti, iko kimya, imekufa. Mheshimiwa Spika.
Asante sana, muda wako umekwisha mheshimiwa.
Mheshimiwa, naomba ni wind up kidogo.
Asante sana.